Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Hikmatu min at-Tarikh mabaina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61, tukiwa tunaishi katika maudhui inayosema shubuhatu haula sahaba wa raddu alaiha, tuhuma, shubha ambazo zimetengenezwa dhidi ya maswahaba na majibu kwa tuhuma hizo. Anasema leo tukiendelea na shubhatul hadiyata ashara, tuhuma ya 11. Tuhuma hii inamhusu Bi Aisha na Bi Hafsa. Ittihamu Aishata wa Hafsata bilkufri, kwamba Aisha na Bi Hafsa hawa wamethibitishwa na Qur'ani kwamba wao wamekufuru, wameacha njia ya sawa. Kauli hii inasemwa na wale wenye imani potofu juu ya maswahaba kwamba maswahaba wote sio waadilifu, ama wachache ambao wao wanawatengua, ama wengi wao wanawatia katika ridda, kwamba hawa wamekosea, wameritadi baada ya mtume kufariki kadha wa kadha. Kwa hiyo miongoni mwa tuhuma kwa maswahaba basi ni tuhuma hii ya 11 ambayo hii itihamu Aishata wa Hafsata bilkufri, kutuhumiwa Aisha pamoja na Bi Hafsa kwamba hawa wamekufuru, wakijenga hoja kauli tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukio hili kwa kweli limeelezwa katika Sura Tahrim, na kwa kiasi kubwa sura hii imezungumzia kadhia hii na kuingiza mifano miwili mitatu juu ya imani ya kweli na imani ya mtu ambaye sio kwa maana kafiri, lakini pia na wanafiki katikati yao. Kwa hivyo tukianza kabisa kwenye tuhuma hii, mwandishi wa kitabu chetu ametuletea aya za mwanzo katika Sura Tahrim, aya ya kwanza mpaka aya nambari 4. Anasema qalu an qawli llahi tabaraka wa taala, wao wanasema wakitegemea tamko la Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unajinyima, kwa nini unajizuia kitu ambacho Allah amekuhalalishia wewe, unakifanya kwako wewe ni haramu, hakifai. Kwa nini unafanya hivyo? Tabtaghi marudata azwajika, wayafanya hayo ukitafuta radhi za wakezo. Tabtaghi marudata azwajika, unatafuta mapenzi na radhi za wake zako. Wallahu ghafurun rahim, na Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma sana. Kwa hivyo ikiwa kauli hiyo ya kujinyima asali ambayo ni halali, hapa anasema ilikuwa ni asali, tutaona mbele ya kitabu chetu, kwa sababu ya maneno yaliyotengenezwa na wivu wa baadhi ya wakezo, basi haraka sana sheria hairuhusu hivyo. Hao waliyafanya hayo mpaka wewe ukatoa kauli hiyo, warudi kwa Mola, na wewe usijinyime kitu ambacho ni halali wala hakina madhara kwako. Kufanya hivyo juu ya kwamba Mola mtukufu ni mwingi wa msamaha kwao na ana huruma kwao sana, atawapokea. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Allah tabaraka wa taala amekwesha kuweka njia ya kujitoa kwenye hicho kiapo ambacho umekitumia katika kujizuia kitu ambacho ni halali. Kwa hiyo qad farada Allahu lakum, Allah tabaraka wa taala amekuwekeni nyinyi sheria. Sheria gani? Tahillata aymanikum, ya kuweza kutoa au kufungua hicho kifungo cha viapo vyenu. Umeweka kiapo, basi ameweka sheria ya kuondosha hicho kifungo cha kiapo chenu ambacho nimeapa sifanye hivi. Basi iko namna ambayo sheria imeweka ya kurudi ili utekeleze jambo ambalo ni halali ambalo umejinyima kwa sababu umeapa. Basi kuna utaratibu ambao Allah ameweka kwa watu kama hao. La yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah tabaraka wa taala hakupatilizeni kwa sababu ya maneno yaliyotoka pasina kukusudia, lakini kile ambacho umedhamiria saa ukaapa, umedhamiria saa, hapa ndipo utakapopatilizwa, hapo utahukumiwa. Kwa Allah tabaraka wa taala akaweka fakafaratu it'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahrirru rakaba. Ikiwa mtu ameapa jambo ambalo sio na inamlazimu kuliendea, basi kuvunja kiapo kile, kafara yake ni kuwalisha maskini 10. Kwa namna ile ile ambayo wewe unafanya kula nyumbani kwako, ndio kisio kile kile, aina ile ya thamani ya kula yako ndiyo uifanye kuwapa hawa maskini 10, au Wape mavazi au uache huru mtumwa. Na atakayekosa hayo, basi sheria pia imempa nafasi nyingine, fasiyamu thalathati ayamin, amekosa hayo basi afunge siku 10. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, na hayo ndio kafara ya viapo vyenu pale mnapokuwa mnaapa. Kwa hivyo Allah ameweka sheria ya kujitoa kwenye kile kiapo ambacho umekiweka, kujizuia jambo fulani ambalo ni halali kwako na halina madhara kwa wewe, ili kuliendea basi kafara yake niyo. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum, na Allah ndiye Mola wenu, msimamizi wenu, mwongozaji wenu. Wa huwa al-alimul hakim, na yeye ni mwenye ujuzi mkubwa sana na ana hekima kwa nini ameweka sheria hiyo. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, na kumbuka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliponong'ona na baadhi ya wakeze kwa mazungumzo fulani. Alizungumza kwa njia ya kunong'ona, alizungumza kwa siri, hakuzungumza fawahisha dhahara jahara, watu wote wakasikia. Alinong'ona naye katika mazungumzo fulani na baadhi ya wakeze. Falamma naba'at bihi, sasa Allah anasema zama alipotoa taarifa huyo bibi kwa Mtume Muhammad salama, wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, Allah tabaraka wa taala akamdhihirishia mtume wake Muhammad salama katika kile ambacho huyu bibi amekitolea taarifa siri yeye na mtume, lakini yeye alipotoa taarifa ya kile ambacho amezungumza naye, falamma naba'at bihi, yule bibi au mkewe ambaye aliongea naye alipotoa siri ile ambayo wamenong'ona naye pamoja na salama, wa adhharahu Allahu alayhi, basi Allah tabaraka wa taala ile siri aliyotoa kamdhihirishia mtume wake Muhammad salama, arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, lakini katika kumdhihirishia Allah alimueleza au alimfahamisha baadhi na mengine hakumweleza katika yale ambayo bibi huyu ameeleza. Sasa falamma nabaaha bihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamweleza mkewe siri ambayo yeye ameitoa, ameizungumza. Kwa kuwa Allah amemweleza, basi akampa taarifa ile mke wake. Sasa falamma nabaaha bihi, zama Mtume Muhammad sallallahu alipomweleza mkewe huyo baadhi ya kile ambacho amepewa taarifa na Mola mtukufu, qalat, akasema mkewe huyo, man ambaaka hadha, ni nani ambaye amekupa taarifa hii? Nani aliyekueleza? Qala, akasema Mtume Muhammad sallama, nabani alalimul khabir, kwa hakika aliyenipa taarifa hii, usiende mbali, usitafute mchawi, Mola wangu mtukufu Allah jalla jalalu, ambaye yeye ni mjuzi wa kila kitu, halafu ana taarifa ya kila kitu, yeye ndiye ambaye amenieleza, amenipa taarifa hiyo. Na miongoni mwa dalili na aya ambazo zathibitisha wazi kwamba Qur'ani hii Si maneno ambayo ameyatunga Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama ambavyo watu wengine wanasema kukimbia haki hii kwamba haya maneno si ya Mungu, yametungwa na mwenyewe Muhammad sallama. Sasa miongoni mwa hoja ambayo ni jawabu tosha kwa wenye kauli hii kwamba sio sahihi, hakuna mtunzi hata mmoja katika ulimwengu wa sasa, zama za Mtume mpaka kiama kitasimama, atakaitunga kitabu halafu ndani ya kitabu hicho kukawa kuna makosa yake mwenyewe, anajieleza mwenyewe makosa yake mwenyewe. Yani katunga mwenyewe kitabu halafu tena ndani yake kuna maelezo yanamhusu yeye, dhidi yake yeye. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kuonyesha kwamba maneno haya si yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameteremshiwa na yeye anahusika kwenye maneno hayo, na yeye yumo katika hawa wanaotakiwa kuwa na maneno hayo. Basi aya zimekuja wazi wazi kumweleza yeye. Kwa hiyo ni miongoni mwa ushahidi na dalili ambayo inaonyesha hilo. Sasa intatuba ila Allah, iwapo nyinyi mtatubia kwa Mola wenu, hao wawili ambao hawa wanaotumiwa kukaa genge na kushauriana kwa pamoja ni Bi Aisha na Bi Hafsa. Kwa hivyo ikiwa nyinyi mtakaa ili murudi kwa Mola wenu kwamba mmefanya kitu sicho, mmefanya makosa, itakuwa ni aula sana. Kwa nini? Faqad saghati qulubukuma, nyoyo zenu tayari zimeshamili, zimeacha kufuata njia ya sawa, zimefanya mambo ambayo sio sahihi. Wivu umekuchukueni, mmefanya hayo, lakini da, mwelekeo sio mzuri. Kwa hiyo haraka sana rejeni kwa Mola wenu. Wa in tadhahara alayhi, na ikiwa mtaona muendelee na hilo lenu, mlivalie njuga dhidi yake, mshike msimamo huo huo, kwa sababu tu ya wivu wa kile ambacho kapewa na mke mwenzenu kimemvutia na amekipenda. Kwa nyinyi mnataka na nyinyi kwamba asivutike kwenda kule, mkatengeneza mazingira aone kwamba hakifai. Sasa mkishikilia msimamo huo mkabakia hivyo hivyo dhidi yake yeye, kwa maana ya kwamba mkishirikiana dhidi yake yeye ili muendelee kwa msimamo huo, aache kama alivyokuwa amenuia, basi fa inna Allaha huwa maulahu, tambueni ya kwamba Allah ndiyo mola wake, msimamizi wake. Wa Jibrilu, na malaika Jibril, wa salihul mu'minina, pia na wema katika waumini. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na pia baada yote hayo malaika viumbe watukufu wa Allah tabaraka wa taala nao pia wako upande wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tahrim aya kwanza mpaka ya 4. Qalu, wanasema mwandishi, sasa mahalu shahidi kwao kauli hii saghat, neno saghat ai malat ila al-kufri, kwamba nyoyo zao hawa zimemili na kwenda kwenye ukafiri. Faqad saghat qulubukuma, kwa neno hili wao wamelifasiri ya kwamba nyoyo zao zimemili zimekwenda kwenye ukafiri. Hii ndio lugha ambayo wanaitumia. Hadhi ayatun ayatu min kitabillahi, anasema hadhihi ayatu min kitabillahi, hizi aya ambazo zinatoka kwenye kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nazalat fi Aisha wa Hafsata zawjatain nabii sallallahu alaihi wasallam, hizi aya zimeteremka kwa kuhusiana na Bi Aisha na Bi Hafsa, hao wote Ni wakeze wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wote hawa ni wakeze. Qulna, sasa sisi tunasema an Ubaidi ibn Umairi, toka Ubaidi ibn Umairi anasema samitu Aishata, nimemsikia Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Bi Aisha akisema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yamkuthu inda Zainaba binti Jahshi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa yeye amekaa kwa Bibi Zainabu binti Jahshi binti ammatihi wa zawjatihi, ni binti wa shangazi yake na ni mkewe. Wayashrabu indaha asalan, na akawa anakunywa kwake yeye asali. Fatawasaitu ana wa Hafsa, Aisha sasa nazungumza, mimi na Hafsa tukakubaliana kauli ya pamoja, tukahusiana, mimi niseme hivyo na yeye pia aseme hayo hayo. Anna ayatana dakhala alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yeyote katika sisi iwapo Mtume Muhammad sallallahu ataingia kwake yeye, falitakul, aseme inni la ajidu minka riha maghafira. Akalta maghafira, mimi bwana nasikia harufu ya mti mmoja uitwa maghafir, harufu naisikia harufu si nzuri kwangu. Je, umeula mti huo? Kila mmoja akija aseme hivyo. Fadakhala ala ihdahuma, akaingia kwa moja katika wawili. Faqalat lahu dhalika, huyo katika hao kama walivyokubaliana akasema haya maneno kama walivyokubaliana. Faqalat lahu dhalika, akasema maneno hayo. Faqala, akasema la ba'sa, hakuna ubaya. Sharibtu aslan inda Zainaba bint Jahshi, nimekunywa mimi asali, nimeramba asali bwana kwa Zainab bint Jahsh, walan auda ilayhi. Muhammad sallama akasema kwa hakika neno lan, sitorejea tena kuila asali hiyo. Na maana ameingia katika kujinyima yeye mwenye asali, kujiharamishia kwamba si halali tena kwa mimi. Walan auda ilayhi, sitoweza tena kuinywa asali hiyo. Maghafir ni aina ya mti huo ambao harufu yake haikuwa ikipendeza. Na maneno hayo hadithi tunayozungumza, anasema kharajahu Imam Bukhari fi sahihi kitabu talaq babu lima tuharrima ahalla Allahu laka, hadithi nambari 5267. Wa kana an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, inda Hafsa binti Umara, alikuwa kwa Bi Hafsa ibn Umara. Faqala laha, akasema kumwambia Hafsa bint Umar, la tukhbiri ahadan, usije ukamweleza yoyote. Walan auda, na mimi sitoweza kurejea tena kitu hicho, siwezi kurejea tena. Sasa kwa sababu Bi Hafsa na Bi Aisha wamekubaliana, ameshindwa kudhibiti nafsi ile, ikamlazimu aende akamwambie kwamba bwana, tumeshafanikiwa jambo letu, nimemweleza kama ulivyosema, tumekubaliana, na ameapa kwamba lan auda ilaihi, sitorejea tena kwenye kitu hicho. Yani kabisa kishajinyima. Na Allah ndo kathibitisha hapa, ya ayuha nabiyyu lima tuharrim ma ahalla Allahu laka tabtaghi marudata azwajika wallahu ghafurur rahim. Sasa bibi yule akatoa siri ile, na mtume amenong'ona naye, wa idh asarra an-nabiyyu Ila baadhi azwaji haditha, kaona unaye kwa siri. Bibi yule siri akaitoa, akamfuata Bi Aisha akamwambia. Fa akhbarat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akampa taarifa Bi Aisha Allah miradhi, annaha qad najahat fi khuttatiha, kwamba Bi Aisha, hakika plani tuliyoipanga, ule mpango kazi tulioandaa, ile plani tuliyotengeneza mimi na wewe, na wewe ndio ambao umetoa fikra ile, kwa hakika imefanikiwa. Kwamba Aisha akafanikiwa katika plani ambayo yeye ameipanga. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama imtana anil asal, kashajizuia na ile asali, hatoweza tena kuila. Wa annahu lan yauda ilayhi marrata thaniya, na kwamba Mtume salama hatoweza kurejea tena kwa mara pili kwenda kuiramba kuinywa asali ile. Fa anzala Allahu tabaraka wa taala fi sha'nihi ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ewe mtume, kwa nini unajinyima kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekuhalalishia wewe? Na aya kama hizi na mfano wake, hasa ukienda kwenye Abasa watawalla na aya kama hii, wale mashia wanajaribu sana kuondoa kwamba hiyo aya haihusiani na mazingira hayo, wanakataa kitu ambacho kipo wazi kabisa, na yote ni kubakia pale pale kwenye misimamo yao ambayo sio sahihi. Aya iko wazi, hii haiondoshi nafasi na daraja yake Mtume Muhammad salama hata kidogo, bali inatuthibitishia sisi tuondokane na kasumba ambayo mashia wanayo na baadhi ya Waislamu wanaiga kasumba hiyo. Kasumba gani hiyo? Ya kumweka Mtume Muhammad salama kiwango cha juu ambacho si stahiki yake, kama walivyomfanya Manaswara kumfanya Isa ibn Maryam, kumpa cheo cha uungu, hata kama hawakusema, lakini wanafikia kiwango hicho. Na hii inathibitisha kwamba huyu ni Mtume Muhammad salama ni binadamu, lakini Allah tabaraka taala amempa daraja nyingine kumpa wahai, lakini hapa inathibitisha kwamba yeye ni mwanadamu, si Mungu, na aliyafanya si yale mambo ambayo mimi na wewe tunayakosea. Ni masuala ambayo yamo katika maisha ya kawaida, na yale aliyofanya kikubwa ni kujaribu kuwaridhia wakeze na kutaka mapenzi zaidi kwa wake zake, lakini sasa kumbe kibinadamu hapo amekosea, si kisheria na kimwongozo. Hapana. Aya al-aya tahrimu, aya kwanza, qauluhu ta'ala in tatuba, yani min hadha al-amali, ikiwa mtaacha jambo hili. Wa huwa ma yakunu min zawjati min al-ghaira wa ghairiha min al-umuri, na yale ambayo yapo kwa wakeze miongoni mwa wivu na mengineyo miongoni mwa mengine. Watu waache kuyafanya haya kwa sababu wivu wao wanampelekea mtu salama anafanya maamuzi ambayo sahihi kwa kutengeneza tu jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo watubie wivu wa aina hii wa kutengeneza uongo kama huu, basi haufai, watubie kwa Allah tabaraka wa taala. Faqauluhu saghat ay malat anil haqqi fi hadha alfi'li, kwamba si kwamba wamekufuru, katika kutengeneza plani yao ili waweze kumtoa mtume kwenye mapenzi ya kule awe kwao zaidi, wao wakaona bora utengeneze uongo huo. Sasa hawakufanya sawa, wameacha njia ya haki ambayo takiwa waipite, wamepita njia ambayo si ya haki katika tendo hili. Falfi'lu khata, tendo hilo walilofanya hili ni kosa, hawakupaswa kufanya tendo kama hili. Walaysa maana malat, sio maana ya malat maana kafarat, kwamba amekufuru, haina maana hiyo, hawajakufuru. Kaifa, vipi wao wamekufuru? Wa huna zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam, hali kwa wao ni wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hunna ummahatul mu'minina, na wao ndio mama wa waumini.
Afusemi wamekufuru na bado wakaendelea kuishi na Mtume Muhammad salama. Vipi mtu asema ataendelea kuishi na mwanamke kafiri? Sio sahihi. Wahunna ummahatul mu'minina wahunna allati amara Allahu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam an la yutalliqa minhunna wahidatan, nao ndo wale ambao Allah tabaraka wa taala amemwamrisha mtume wake Muhammad salama asiache miongoni mwao hata mmoja. Wa amarahu alla yastabdila bihinna ahadan, na kwamba asibadilishi kwa hao yoyote. Wa alla yatazawaja alaihinna, na wala asioe kuolea wao. Qala taala, Allah tabaraka wa taala akasema, la yahillu laka nisa'u min ba'du, si halali tena wanawake baada ya hao. Wala an tatabadala bihinna min azwajin, hata kubadilisha kwa hao ukabadilisha wake wengine. Walau a'jabaka husnuhunna, hata kama hao wengine utakupendeza uzuri kiasi gani. Illa ma malakat yaminuk, ila yule ambaye umemiliki mkono wako kulia ambaye ni suria. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, na Allah tabaraka wa taala yeye ni mlinzi wa kila kitu, ni mchunga wa kila kitu. Kila kitu kipo chini ya uangalizi wake Allah tabaraka wa taala, yeye anakijua vizuri A to Z, in and out. Al-Ahzab aya nambari 52. Thumma ba'da dhalika ala sahihi, kisha baada ya aya hiyo ala sahihi, kwa kauli sahihi, na maana kauli nyingine kinyume chake, hiyo ndio moja kwa moja, lakini ala sahihi, kauli ambayo ni sahihi, adhina Allahu lahu bizawaji, Allah tabaraka wa taala akamruhusu tena kuoa. Wengine wanasema hapana, hiyo ndio hiyo hiyo, lakini kauli ilikuwa sahihi hasa ambayo wameikamata Ahlul Jamaa, baadaye akamruhusu. Almuhimu, jambo kubwa ambalo tunataka tulielewe hapa, anna hadha dalilun, hii ni dalili ala anna alghaira amrun tabi'iyun, kwamba wivu ni jambo la kimaumbile. Amrun tabi'iyun jiddan, ni jambo la kimaumbile sana. Wa huwa amrun jibiliyi, nalo ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amewaumba nalo viumbe. Jibili ni katika mambo ambayo yameumbwa nayo watu, tumeumbwa viumbe, tumeumbwa nayo, kwenye vigumu kuepuka. Yahsulu baina nisaa, ambayo yanatoka kwa baina ya wanawake. Bal inna zawjati nabii sallama kunna hizbaini, bali wake wa Mtume Muhammad sallama walikuwa wamejigawa mapote makuu mawili. Fa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Bi Aisha anasema inna nisaa rasulillahi sallallahu kunna hizbaini, hakika wake wa Mtume Muhammad sallama walikuwa mapote mawili. Fa hizbu fihi Aisha, kuna kundi moja alikuwepo Aisha wa Hafsa wa Safia wa Sauda, hawa walikuwa upande mmoja. Aisha, Hafsa, Safia, Sauda, hawa walikuwa ni mashoga zaidi, wako upande wao. Walhizbu al-akhar, na kundi jingine fihi Ummu Salama, Ummu Habiba, Juwairia, Maimuna wa Zainab, hawa nao walikuwa kundi jingine. Na haya ndugu zangu, tunafundishwa sana, hasa sisi akina baba ambao ndio Allah ameturuhusu kuoa mke zaidi ya mmoja. Unapoingia katika masala kama haya, isiwe tena wewe huna maarifa na ujuzi wa kujua tabia na mienendo ya wanawake. Wallahi, wengi vijana leo hupenda sana kuvamia kutaka mke zaidi ya mmoja. Lakini je, shekhe, umeshasoma ukajua mazingira na uko tayari umejipanga daraja hizo? Mimi sina wasiwasi. Matokeo yake sasa anaingia balaa linakuwa kubwa. Ndugu zangu, nasema haya kwa sababu tunayashuhudia, tunayaona katika jamii sana.
Mimi kuna kijana chini yangu mimi kiumri, lakini amefika wakati akaongeza mke wa pili, akanihamasisha na mie, akaongeza mke wa tatu, mimi ndo nayemuozesha. Nikamwambia mwalimu, mimi nakupongeza sana, hongera sana mashallah, lakini mwalimu umejipanga vizuri? Mimi sina wasiwasi mwalimu. Akaja akaongeza mke wa nne. Tafrani aliyepata alidondosha wote, kabakisha mmoja. Wote kaacha, kabakisha mmoja. Na yote ukiyatazama hakuwa na saikolojia nzuri ya wanawake, kwamba wanawake wana tabia gani. Kitendo cha kuongeza mpaka mke wa nne, basi wale wake wakajigawa, wawili mashoga, wawili akawa wana ushoga wao, na wote hawa sasa wanatengeneza mazingira magumu kwa upande wa bwana, kwa huyu mume. Hali ikawa tete. Kanasiwa jamaa sana, tulia moyo wako, kaa vizuri, rejea kwa Mola wako, muombe sana Allah. Sabana, kwa mazingira haya mimi hapana, bora basi siwezi tena figisu hizi bwana, kwa nini? Wallahi haikuchukua muda akaona bora ache. Kaacha watatu wote, kabakisha mmoja. Na huyo mmoja mwenyewe ngazi na paa, wanakwenda tu, lakini bado zile sumu zipo. Kwa hivyo haya ni mazingira ambayo tutakiwa tuwe makini sana. Mtume anasema istausu binisai khaira fa innahunna khuliqna min dhul'i wa inna a'waja shay min dhul'i a'lahu fa in dhahabta tuqimu kasarta wa in taraktahu lam yazal a'waja wasausu binisai khaira. Mtume akatuambia na amesisitiza kweli kweli, kaini vyema na wanawake, jitahidini sana jambo hili kwa wanawake hawa bwana, maumbile yao ni tofauti na nyinyi, wamepinda na sehemu iliyopinda ni ambapo ni sehemu ya juu. Ukitaka kunyoosha utaivunja, ukiacha utaendelea kupinda. Sasa nifanyeje? Ninyooshe nivunje au niache ndio kupinda? Hapana, usinyooshe ukavunja, wala siache ukaendelea kupinda. Tafute njia ya kunyoosha bila kuvunja, baki katika hali ile ya salama. Panahitajika mtu sasa, mbali na maarifa mazuri ya elimu hii ya kumjua, ya kuwajua wanawake, lakini kujua dini yake, lakini anatakiwa amjue sana Mola mtukufu, lakini awe mwadilifu sana, awe na busara kubwa sana, ajue namna ya kwenda nao hawa. Ukishindwa hilo, ndugu yangu, utaichukia dunia, maji utaitamma, ulimwengu utaona si wako, balaa ni kubwa pende wako, umeonewa, kumbe hapana, umeshindwa kujua saikolojia, vipi uende nao hawa. Wake wa Mtume salama imefikia hatua hii, seuzi hawa wake wasiokuwa wake Mtume inakuwaje? Taib. Kwa hiyo hawa walikuwa makundi mawili. Kundi lilikuwa likiongozwa au likishirikisha Aisha, Hafsa na Safia na Sauda. Jingine kuna Ummu Salama, Ummu Habiba, Juwairia, Maimuna na Bi Zainab. Wa kana almuslimuna qad alimu hubba rasuli salama li Aishata, na Waislamu walikuwa wamejua mapenzi makubwa ya Mtume salama kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Fa idha kanat inda ahadihim, na utakapokuwa kwa mmoja katika wao hadiyatun yuridu an yudiha ila rasul salama, ikiwa katika Waislamu ana zawadi anapenda kumzawadia zawadi hiyo Mtume Muhammad salama, akharaha, basi zawadi hiyo anakuwa anaiakhirisha, hata idha kana rasulama fi baiti ya Aisha, wakati Mtume salama anapokuwa sasa leo ni zamu ya kwa Bi Aisha, baata sahibul hadiya ila rasuli salama fi baiti Aisha, anapeleka ile zawadi yule bwana mwenye zawadi ile kwa Mtume salama, lakini katika nyumba ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha warda. Fakallama hizbu Ummi Salama yaqulna li Ummi Salama, kundi la upande wa Ummu Salama wakasema kumwambia huyu Ummu Salama, kallimi Rasulullah sallallahu yukallimu nasa, Ewe Umu Salama, naomba sasa na uwivu sasa, embu ongea na mjumbe wa Allah, aongee na watu. Inakuwaje mtu ana zawadi basi hatoi mpaka zamu ya Aisha ndio apeleke kule? Fayaqul man arada an yudia ila rasul sallama, awambie yeyote ambaye anataka kupeleka zawadi kwa mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, hadia yote, falyudiha haithu kana min nisaihi, atoe zawadi hiyo kwa mtu salama popote alipo katika kwakeze, asisubiri kwamba zamu ya Bi Aisha ndo apeleke, afanye hivyo. Ujumbe huu ukapewa kiongozi wao Umu Salama aweze kumfikishia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fakallamatuhu Umu Salama bima qulna laha, Umu Salama akamwambia Mtume Salama yale ambao wameyasema kumwambia yeye. Falam yakul laha shay'a, hakuweza kusema kwake yeye chochote. Fasalnaha, wakamuuliza. Faqalat, akasema ma qala li shay'a, mimi hajaniambia chochote mjumbe wa Allah. Faqulna laha, wakasema mwambie Abi Umu Salama, kallimihi, msemeshe bwana, mwambie. Qalat fakallamatuhu, akamsemesha kwa maana akampa taarifa. Hina dara ilaihi aidan, pale alipokuwa sanizamu yake kwake akamweleza. Falam yakul laha shay'a, pia Mtume Salama hakumwambia chochote kile. Fasalnaha, pia kundi hili la wanawake hawa wakiweza Mtume Salama wakamuuliza Bibi Salama, faqalat, akasema ma qala li shay'a, jamani bado hajaniambia mimi chochote katika hilo. Yani wao wanawaambia msemeshe hawa maswahaba wakiwa na zawadi wasisubiri tu zamu ya Bi Aisha, kokote aliko apeleke, kwa msemeshe hilo swala kujibu. Lakini Umu Salama anasema nimemwambia, lakini mimi bado hajaniambia chochote. Ma qala li shay'a faqulna laha kallimihi hatta yukallimaki, mwambie mpaka akwambie. Fadara ilaiha, ikafika zamu kwake Umu Salama, fakallamatu, Umu Salama akaongea naye Mtume Salama, faqala laha, sasa Mtume akamwambia Umu Salama, la tuudhini fi Aisha, la tuudhini fi Aisha. Wakati mwingine tunafundishwa na Qur'ani, la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum. Sipende sana kuuliza, ukiona kimya kimya kimya, basi nyamaza, ukidhihirishiwa atakukera zaidi. Sasa akajua kwamba litamkera, sasa akawa hamwambii chochote. Lakini hapa Mtume akamwambia la tuudhini fi Aisha, jamani usiniudhi kwa Aisha, usiniudhi kuhusiana na Aisha. Wa ifa innal wahya, kwani wahyi lam yatini, bado hujanijia mimi kwa hili ambalo nyinyi mnalizungumza, sijajua bado na wahyi. Wa ana fi thawbi imra'atin, wa ana fi thawbi imra'atin illa Aisha, na mimi nikiwa katika nguo ya Bi Aisha, nikiwa katika nguo ya mwanamke ambaye si Aisha, illa Aisha, isipokuwa Aisha. Kwa hiyo sina wahai uliokuja wa kuweza labda kuona hivi sivyo, sijapata wahai. Kwa hiyo usiniletee maudhi yeyote katika kuhusiana na Bi Aisha. Qalat, Bibi Umu Sulaim akasema, tubu ila Allahi, na rejea na tubia kwa Mwenyezi Mungu, min adhaka ya Rasulullah, kutoka na maudhi ambayo inakudhi wewe mjumbe wa Allah. Thumma innahunna, kisha hao, yani hizbu Ummi Salama, kundi la Ummu Salama, da'auna Fatima binti Rasulillahi sallama, hawakuchoka wakamuita Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hawakuchoka bwana, wakamuita Bi Fatima. Fa arsalat ila Rasulillahi sallama, wakamtuma aende kwa mjumbe wa Allah, takulu, kwamba aende aseme inna nisaaka yanshudunaka Allah al-adla fi baiti Abi Bakri, wake zako Ummu Salama na wenzi wake, yanshudnaka Allaha al-adla, Wanaapa kwako kwa ajili ya Allah, wanaapa kwa Allah kwa ajili yako wewe ufanye uadilifu. Fi baiti Abi Bakari, fi binti Abi Bakari, kwa huyu binti wa Abi Bakari yani Aisha. Fakallamatuhu bi Fatuma, kaongea naye. Faqala ya bunayatu, ewe binti, kwa maana mwanawe anamuita, la tuhibbina ma uhibbu, hivyo wewe nikipendacho mimi wewe ukipendi? Qalat bala, akasema hapana, unachokipenda wewe ndio ambacho mimi nakipenda. Qalat bala. Qala fa ahibbi hadhi, yani Aisha, basi mpende huyu bi Aisha. Farajaat ilayhinna, akarejea kwa wao. Fa akhbaratuhunna, akawapa taarifa hii. Faqulna irji'i ilayhi, wakasema wale wakeze bado rejea kwake. Fa abat an tarjia, bi Fatuma akakataa kurejea, akasema hata haiwezekani, kwa namna ambavyo nimekutana nayo haiwezekani. Fa arsalna Zainab bint Jahshi ila an-nabi sallama fa'atatuhu fa'aghladat, yani fil kalami, wakamtuma Zainab bint Jahsh ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wa sallama. Fa'atatuhu, akamwendea. Fa'aghladat, yani fil kalami, na bibi huyu alisema sasa, lugha aliyozungumza ilikuwa ni lugha kali kidogo, maneno yalikuwa kidogo makali ambayo alisema kumwambia Mtume sallama. Hakuwa na maneno laini kama pengine mwanale kumwambia babake, lakini alitumia kidogo lugha ambayo ilikuwa kidogo ya ukali kidogo, sauti haikuwa laini katika kuyazungumza. Waqalat, maneno aliyosema ni haya, lakini kwa lugha ambayo tofauti na yule. Inna nisaaka yanshudnaka Allah al-adla fi ibnati Abi Quhafa, hakika wakezo bwana bado wanakutaka wewe, tena wakiapa kwa Mungu wanaomba wewe ufanye uadilifu kwa huyu binti Abi Quhafa. Yakulu farafa'at sautaha, akainua sauti yake, hata tanawalat Aisha, mpaka sauti hiyo ikampata Aisha. Wa hiya qaidatu inda nabii sallama, na hali ya kuwa yeye amekaa kwa Mtume sallama. Fahabasatha hatta inna nabii sallama tandhuru ila Aisha, akamzuia mpaka Mtume sallama akawa anamwangalia Bi Aisha, hal tatakallam au la, je utasema au utanyamaza? Fatakallamat Aisha, Bi Aisha akasema taruddu ala Zainaba, ana akimjibu Zainabu hata askatatha, mpaka Bi Aisha akamnyamazisha huyu Bi Zainab. Alikuwa na maneno anayozungumza ambayo kwa kweli yameonekana kama sasa yuko serious na jambo ambalo limtukizia ni yeye, kwa hiyo akaonekana kuwa mkali kiasi, lakini Bi Aisha akasema mpaka akamnyamazisha. Fanadhara an-nabii sallama ila Aisha, Mtume sallama akamwangalia Bi Aisha, waqala, akasema innaha bintu Abi Bakari, huyo ni bintu Abi Bakari. Riwaya hii iko ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Sahihu al-Bukhari kitabu al-Hiba, babu man ahada ila sahibi, hadithi nambari hiyo 3586, wa Sahihu Muslim kitab Fadhaili Sahaba, babu Fadhaili Aisha, hadithi nambari 2442. Hapo ndo mwisho wa hadithi hiyo. Anasema mwandishi wa kitabu chetu, falqasdu, madhumuni hasa au makusudio, anna nisaa an-nabii sallallahu alayhi wasallam dharairu, wakeze Mtume salama ni wakeweza hawa ambao wanao wivu. Yaqau baina dharairi shay'un alkathir, na kwa wakeweza siku zote hutokea vitu vingi sana. Wakeweza hutokea vitu vingi sana. Wa nahnu naqulu, sitasema naam, ni kweli kabisa. Akhtaat Hafsa wa Aisha, Hafsa na Aisha hakika walikosea, hawakufanya sawa. Walakin ma kafarata billahi ta'ala fi fi'lihima dhalika, lakini kosa lao hilo lilifanya Hafsa na Aisha kwa plani walioipanga ya kukataa kile ambacho amekila ule kwamba wale si kizuri. Anasema kitendo hicho hawajakufuru Hafsa na Aisha, Hawajakufuru, wamekosea lakini hawajakufuru. Kwa hiyo ukisema hawa wamekufuru, ina maana hawakustahiki tena kuwa wakeze Mtume salama wala mama Waislamu, kwa sababu wameshakuwa makafiri. Hakufuru, ila tu walikosea. Hiyo ndio kauli sahihi kwa mujibu wa Qur'an yenyewe na maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Si kweli dhana ambayo imeletwa dhidi ya hawa watu kama wamekufuru, hawafai, la, hawakukufuru. Kinachoonekana ni wivu baina ya wake Mtume salama, na haya ni mambo ambayo yapo kimaumbile na mara nyingi hutokezea sana kwa wakeweza katika mazingira kama haya. Almuhimu tu kuelewa na kujua nini kinachoendelea. Na Mtume salama kama unavyojua, yeye anaishi kwa wahai. Lolote lile ambalo halitokuwa sawa na lenye madhara, basi wahi usingesita kuja na kusema kama ulivyokuja wahai kuhusiana na hilo ambalo wamelifanya, wahai ukaja, basi ama mengine haya si kweli. Kama ni ukafiri, basi aya zingeshuka akaonyesha kwamba hawa ni makafiri, kama tulivyothibitishiwa sura hii mwisho ametueleza, kapiga mfano daraballahu mathalan lilladhina kafaru mrata nuhin wa mrata lut, kuonyesha kwamba hao kweli walikufuru, lakini hawa wako kufuru. Insha Allah taala tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuoneshe haki kwamba hii ni haki na atupe taufiki ya kuifuata haki hiyo, na atuoneshe hii ni batili kwamba ni batili, atupe taufiki ya kuepuka batili hiyo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.